A lot about that. So we expect recommendations on that.
All right, so now Baringo County has been in the limelight for the wrong reasons. Drought, floods, hunger, insecurity, and many more. Koriema Shopping Center in Baringo South is beating these odds for the right reason. This center has hit the headlines for its mouth goat meat that is incomparable. Simply one of its kind, as Dalmasa Kali reports.
Baringo County is known for some of Rift Valley's major towns, among them Kabarnet, Eldama Ravine, Marigat, Mogotio, Kabartonjo, Chemolingot, and Tangulbei. These are towns that have witnessed different levels of growth in recent years, owing to various economic activities. Little known Koriema Center along the busy Marigat-Kabarnet Road is following right behind them.
Pande hii hatulimi shamba, tunalima mbuzi. Asubuhi ukikuja hapa unaona vijana pile wanatembea pikipiki, ni kupumzika saa hii. Asubuhi kazi yao ni kukimbia mpaka nahakikisha kwamba wanaleta mbuzi, unapata kutoka pande wa Sopor, Kipcherere, Kipingor, all in the morning kuingia market, watu wanakuja kama saa ile wanabeba mahindi.
The center's growth is owed to the tasty, delectable goat meat that is served here in the several hotels and restaurants that are fast growing. Statements like hii ni nyama ya nini, sijawahi kula nyama kama hii are not new here, especially among commuters passing by this center.
Inaposemekana Koriema, watu wanaijua Koriema kwa nyama nzuri na pia mbuzi ambayo inauzwa kando yake chini yake kidogo ambayo ni Kimalel. Watu wanapenda kuja hapa kuja kununua mbuzi, vile vile kuja kula nyama.
And not just for the nyama choma served plain or with ugali. There are those who prefer to alight here and get some of the raw meat for their family members, but in most cases, after treating their stomachs full. Betty Kipto, a business person at this center, says Koriema's goat meat is like no other in the region and maybe in the country.
Hii nyama yetu ya Koriema ni nyama, yani hata ukionja ya kwingine si ni tamu kuliko hata ya huko nje. Iko salty, yani ukisikia hata hiyo aroma yake ni hata kabla hujawekwa kwa moto unasikia iko na kaharufu ka tamu.
Tunapouza nyama, tunauza nyama ambaye kila mtu hata ukikimbilisha, hata ukiiletea kwa barabara, tunakatia ile nyama ya safi, ili hata akienda nyumbani atarudi kesho, kwa sababu anajua hakuna mtu anatoa ile kitu nini, kwa sababu tumeongea sisi tukiwa jamii ya kwamba lazima ujiheshimu ili uheshimiwe.
But why so? Betty attempts to give us a guess, her guess.
Unajua huku kwetu kuna mamiti ile tofauti tofauti, wanakula ile shrubs ile zinaanguka anguka kwa miti, na tena ukifika kwa mtoni kuna hii chumvi mbuzi wanakula.
Ipo angalia vile miti imekaa, hiyo miti yote matawi hata ile kidogo, mbuzi kimesa ikiongeza na lixold ile iko kwa mtoni, hiyo ndio inaweka nyama kwa mzuri sana.
Rumenya Andrew, a former administrator and a businessman, has lived and worked here for years now. He attempts to explain to us the origin of this center.
Unajua maana ya Koriema kwanza ni kukutana, kwa Kikalenjin Koriema ni kukutana. Na hapa Koriema ni mali wasee wa zamani, watu wasee wetu wa zamani wamekuwa wakikaa hapa, wamekuwa wakikata rika. Last rika ile walikata pande ilikuwa chumo.
With businesses sprouting up each dawn, the center can only get bigger and better.
Tunapouza nyama kwa njia mzuri, tunapochunga China, unapata we are now getting all the weekend, unapata watu kutoka Eldoret, na tunataka kuambia wa Sunday wengine endelea Baringo mpaka hawezi wache kukula nyama Koriema, wengine hawezi wache kuletea wazazi yao.
In a county that has been known for hardship, talk of drought, hunger, insecurity and floods, the enticing Koriema goat meat is something to smile about. Those passing by to enjoy this delicious meal can only do one thing: come again and again to enjoy the yummy goat meat at Koriema, and in whatever form, roasted, boiled or fried. Sakali Dalmus, KTN News.